Zaburi ya pili mstari wa 6 hadi ule wa 8 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Amri ya Bwana. Uniombee nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Amen. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje jina la maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie
Nami nasoma kwa msaada wa Mungu. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. Ila sikuja kutangua, bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayeivunja amri moja katika hizi zote ndogo, na kuwafundisha watu, hiyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, hiyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Na hili ndilo neno la Mungu.
Siogopi kamwe majaribu yote humu. Mimi kujaribu nilinde Bwana, uniunge unge na kundi la
Shangwe, tunaliinua jina lako.
Umetenda mema, Umetenda mema,
Umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema Bwana,
umetenda mema,
umetenda mema Bwana, mema yote ni yako.
umetenda mema, Umetenda mema.
Nisikie vigelegele kwa Bwana. Hey! Haleluya.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
hakuna mwingine.
hakuna mwingine aliye.
Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine.
Unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, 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 Bwana, unaweza, unaweza, Bwana,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wazo la wiki hii linasema tudumu katika fundisho la Kristo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Ukisoma maneno haya tuliyosoma pamoja na kichwa, utakuja na wazo linalosema tunaitwa kutumia, kwanza kuzitambua na kuzitumia karama tulizopewa na Mungu kwa kufaidiana. Tunaitwa kuzitambua na kuzitumia karama tulizopewa na Mungu kwa kufaidiana. Bwana asifiwe. Kwa leo tutajifunza hapo kwenye karama hapo. Jambo la kwanza, Timotheo anaandikiwa na Paulo barua hii kwa sababu Timotheo amekuwa mtoto wa Paulo kiimani. Ametembea na yeye kwa mafundisho mengi alikuwa anafundisha. Na Paulo amempenda Timotheo kwa sababu ana misingi. Hebu sema ana misingi. Misingi alionayo, ukisoma hapa juu, Paulo anamwambia Timotheo, hii imani ninayokuona nayo hii ilikaa kwa bibi yako kwanza Lois, na huyu bibi yako akaiambukiza kwa mama yako Eunike, na wewe unayo. Na wewe hapo tu tayari fundisho ni kubwa sana. Una kitu cha kumwambukiza mtoto wako na mjukuu. Una jambo lolote jema unaloweza kulitransmit kutoka wewe liende kwa mtoto, lishikwe liende kwa mjukuu.
Jambo la pili, jambo hilo ni jema unalotaka kulitransmit liende kwenye uzao wako. Paulo alipomsoma Timotheo, hakumsoma yeye tu, akasoma mpaka na nyuma yake. Aliposoma nyuma yake akaiona imani ya bibi yake, akaona imani ilivyoendelea kurithishwa kwa mama, na Timotheo amerithishwa imani hiyo. Kwa hiyo hiki ni chombo kinachofaa kwa kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndipo anakuja na wazo ili, anamwambia kwa ajili hiyo usiache kuchochea karama iliyo ndani yako. Hiyo karama unayo. Kuna wakati mwingine mtu anahitaji kutambulishwa kwamba una kipawa hicho. Amen. Anafanya mambo kivipawa vipawa, lakini hata ajui kama anafanya kivipawa. Anahitaji wazee wa kumng'amulisha au kumfunulia kwamba una kipawa hiki. Kwa hiyo songa mbele. Bwana asifiwe. Na anamwambia usiache kutumia. Mtu anazaliwa na vipawa. Saidia kumwambia jirani, mtu anazaliwa na vipawa. Kazi ya kumsaidia kuving'amua ni watu wengine. Yaani unavyo vipawa. Yaani Mungu akikuruhusu uzaliwe chini ya jua, tayari ameweka vitu vyake hapo, na anatamani vikafanye kazi wakati wake ukifika mahali fulani. Lakini kazi ya kuvichochea na kuving'amua hivyo vipawa iko katika kusoma, iko katika kuambiwa una kipawa hicho, iko katika kuwekewa mikono ya wazee. Yaani hayo mafuta ulionayo kazi yake ni kuchochewa. Amen. Amen. Gorofani, amen. Akamwambia mwanaye, usiache kuichochea karama iliyo ndani yako. Maana yake unayo, kazi inayotakiwa ni kuchochea. Naomba tuseme kuchochea. Wale tuliokuwa milimani zamani, mama akienda sokoni anaweka makande jikoni, na kabla hajaondoka atatuita, atasema mchochee moto, nikija nikute mmechochea moto. Sio makande hasa yale yanayosongwa na maharage, yanaitwa nini yale? Haya tunayokula kulaga hapa ya mama, gararimu, maana zile zinahitaji moto mwingi, moto mrefu kidogo. Hiyo hayataiva, si ndio? Watu wengi mna vipawa vikubwa sana na vingi sana, lakini tatizo liko hapo katika kuvichochea. Kuna mtu mmoja amenielewa. Mwanzo nimesema Mungu akiruhusu mtu azaliwe chini ya jua, anamwekea vipawa vya kazi yake, na Mungu anatamani vitafanya kazi wakati fulani kule mbele. Kwa hiyo kazi iliyoko hapa katikati ni ya kufanya nini? Ya kuchochea. Sasa watu wengi wamebaki, mama amesema chochea makande, wanaenda kucheza mpira. Tulikuwa tunaenda kucheza mpira wakati mwingine, yaani tuna Isasi, mwishi Isasi, mnaenda kucheza huko mkifikiri karibu mama atarudi, au mkiona anakuja na kapu kule, ndio mnakimbia mnaenda kuchochea, ambayo ni too late, na anajua tu kwamba hapa makande hajaiva haya. Tatizo liko katika kutumia na kuchochea hizo karama. Na ukiacha kutumia na kuchochea, zinafubaa, zinakufa. Unaishi tu duniani bila huo mpango wa Mungu alioweka kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni asubuhi ninakuita katika jina la Yesu, uitambue karama yako, uichochee ili mzalie Mungu matunda. Sema amen. Kabisa. Unazo karama. Nimesema changamoto iko wapi? Kwenye kuchochea. Kwani unafikiri akitokea mgonjwa hapa usharikani hatutamuita Penda? Hatutamuita Penda akaombe? Kwa nini hapana? Hamnielewi tu. Mtamuita sasa, huyo ni mmoja, nasema karama moja Tutamuita kwa sababu tumemwona kila saa akichochea maombi, si ndio?
Kila saa akija hapa yeye hajui kitu kingine, yeye maombi. Akikutana na wewe mikono maombi, anachochea karama yake. Amen. Na najua mnamuita. Sasa wako wengi, si nimesema hiyo moja tu ili tuendelee kuchochea karama. Sasa karama huwezi kupewa zote, unaweza ukapewa mbili tatu, nyingine anapewa mingine. Maana Biblia inasema karama ni kwa ajili ya nini? Jamani darasa, kwa ajili ya kufaidiana. Amen. Wewe una hiki, mimi sina hiki. Kwa hiyo mimi utanipa hiki, mimi nitakupa hiki. Karama ni kwa ajili ya kufaidiana. Je, unaijua karama ambayo Mungu ameweka ndani yako? Hilo ni moja. Kutambua ni kitu kimoja. Je, unaichochea ili iendelee kutenda kazi? Maana unapochochea ndipo Mungu anaongeza mafuta. Unapawa ni kama ulevi fulani. Sasa nikiuliza kuna mlevi hapa, hakuna atakayenyosha kidole. Angeniambia kwa kweli, kama umezoea kunywa kila siku saa 12, ikifika saa ile hiyo kiu inapanda tu. Mfano huyu, hawa wamama wananiletea maua hapa, ukithubutu kuwaambia msilete, ni maumivu makubwa kwenye mioyo yao, kwa sababu ni kitu chao kimejipanda huko ndani, na asipofanya ataona kama nimepungukiwa na kitu fulani. Akifanya anajisikia furaha. Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo tuanze kupalilia hapa kanisani. Kwa hiyo hawa ni wa madhabahu. Wakija wa mazingira kina mama nani, mama nani wale wa mazingira? Nani wale? Mama Komesha, sijamsikia hiyo jina. Mama Lincoln, mama nani, mama Kaya. Ukiwanyima kufanya kwenye mazingira siku yao, anakuja na wafanyakazi wake, ni kama unamharibu. Na yeye asipofanya baraka zake hazipo, maana Mungu ameweka hicho kitu hapo. Haleluya. Wewe umewekewa nini? Je, unachochea? Je, watu wanafurahia? Umeona kijana ameumba hapa, ameimba ile solisti, tukasikia kusisimka, kufurahi. Ni kitu Mungu ameweka huko. Kwa hiyo kitu anachotakiwa kufanya ni kukichochea hicho kipawa ili kitubariki sote. Mbona mlipiga makofi kabla hata sijasema? Sasa nyingine mnapiga makofi tu hata mjijui nasema nini. Ndio nashangaa. Yaani nilisema alipoimba tukasikia kufurahi, kabla hawajamaliza mlipiga makofi, si ndio? Kwa nini? Kipawa kimefanya kazi, kimetubariki, tumepiga makofi. Kwa hiyo ninyi wenye vipawa hivyo mvichochee viendelee kubariki kanisa la Bwana. Amen. Lakini ili vipawa hivyo ambavyo Mungu anaviweka utotoni tangu unapozaliwa vinahitaji kuchochewa kwa kusoma. Na hapa anamwambia ufanye bidii katika kusoma. Amen. Fanya bidii katika kusoma. Kusoma kuna kusaidia kuibua hivyo vipawa Mungu alivyoweka ndani yako. Kuna kupa ujuzi wa kuvitumia mahali panapotakiwa kuvitumia. Bwana asifiwe. Na unaposoma utajua tu. Ukienda kwenye jiografia unafeliji. Ukijitahidi bado huendi mahali. Ukienda kwenye hesabu huko unapata. Kwa hiyo wewe ni injinia sasa. Amen. Kwa hiyo chochea hapo kwenye nguvu yako. Palilia hapo, soma vitu vinavyohusiana na hapo na usome kweli kweli. Hapa naita vijana ambao mko mashuleni, msome kweli kweli. Kuna watu mnakimbilia maisha kabla ya wakati. Unafika form 4 unafikiri ndio mwisho wa shule. Kwa hiyo unakimbilia kwenda kuuza karanga, unakimbilia kwenda kunini, kufanya kitu gani sijui, mama ntilie na hivi. Sijasema mama ntilie ni mbaya na hivi, kila mtu ni kipawa. Hata ukiuza karanga inawezekana ni kipawa, zitanunuliwa kwa bidii kwa sababu unajua namna ya mapishi ya karanga mazuri. Amen. Ninazungumza habari ya kusoma kunachochea vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako na kuvifanyia uwe na ujasiri kujua hiki kitu nakifahamu. Kwa hiyo unapokifanya tu kinafaidi kwa watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo unatakiwa usome kisawasawa. Malize form 6 unapalilia kipawa.
Umalize chuo kikuu, unapalilia kipawa. Sio kikuu digrii ya kwanza tu, uende masters, unapalilia kipawa. Unaenda PhD, unapalilia kipawa. Alafu saa ikifika kukitumia kinatafutwa, sio wewe unatafuta. Na mtu mmoja ameelewa. Hii tatizo ya kutembea na vyeti hivi ni hiki kidigirii kimoja ambacho kila mtu anacho. Hicho kidigirii kimoja. Na umefikiri ni mwisho wa nchi, mwisho wa lami. Utafutwi, kila mtu si anayo hiyo. Hebu sogea hapo kwenye masters. Hebu nenda hapo kwa sababu chochea kwa kusoma. Timotheo ameambiwa sio, fanya bidii katika kusoma. Hebu nenda hapo kwenye PhD doctor. Utatafutwa, hutatafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja amenielewa. Hapo nazungumza na vijana mlioko shule, usikimbilie maisha. Utakuja kuhangaika huku duniani na bahasha. Soma na soma kwa bidii. Fika mahali pazuri, utasikia ukitafutwa. Fulani anatufaa kwenye kitengo fulani. Na utafutwi secretary, unatafutwa waziri, unatafutwa sijui nani, unatafutwa mtu wa juu. Kwani hapa Kingereka mkipata mawaziri na wabunge wenye elimu ni mbaya? Sasa inatakiwa huko kwenye kusoma na kusoma vizuri, halafu uonekane jamani. Paulo anamwambia mwanae Timotheo, fanya bidii katika kusoma. Kuna wazee wananielewa hapa, wanajua tu walicheza mahali fulani akafika form 4 akamaliza, alafu anatamani angeweza kupata muda wa kurudi ili aende. Wewe kijana, nenda soma, na soma vizuri kwa sababu umejaa fursa sasa. Umejaa nini? Fursa. Kijana ni senta ya kuchepukia kila anapotaka. Ukifika kwenye mzee kama sisi hapa sasa, hata ukitaka haiwezekani. Tumia muda wako vizuri katika kusoma na kusoma vizuri. Amua kuchepukia kule ambako moyo wako na kila kitu chako kinaelekea huko, ndivyo vipawa vyako na karama zako. Na hivyo vipawa vikifanya kazi, watu wanabarikiwa. Ni kwa ajili ya kufaidiana. Amen. Na uyalinde mawazo yako yanakwenda wapi. Ulinde maneno yako. Kwa sababu kuna mtaalamu mmoja anasema, linda sana mawazo unayowaza, kwa sababu mawazo hayo yanakuwa maneno yako. Yakitoka kuwa maneno yako yanakuwa matendo yako. Yakitoka kuwa matendo yako yanakuwa kawaida yako, na huo ni utamaduni wako. Na mtu mmoja amenielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uya brush mawazo yako yawe mazuri, kwa sababu baadaye yanakuwa nini? Tuko pamoja, Mungu wangu. Ukilinda mawazo yako baadaye yanakuwa nini? Maneno yako, sio matendo. Ndio utakayo unasema haya unayoyawaza. Na ukisha yasema yanakuwa vitendo vyako, ndivyo unavyotenda. Na ukisha vizoezi ya hivyo vitendo vinakuwa utamaduni wako. Bwana asifiwe. Ukijizoesha kusoma utapata maarifa mengi, na moyo wako kila siku utapenda kuendelea kusoma na kujipatia maarifa. Hayo maarifa yanakuwa ndio matendo yako, na hayo matendo yako ndiyo yatakuwa pia chakula chako. Unapoyafanya wengine wanafaidi, na wewe unafaidi huko, kama ni mshahara unafaidi. Amen. Paulo anamuhimiza Timotheo asome kwa bidii, asome kwa bidii. Lakini kuna kitu kingine, unahitaji baraka katika karama ambazo Mungu anakuachia. Namwambia hizo karama zako zichochee, kwa sababu zimewekewa mikono na wazee. Amen. Kwa kawaida wazee wamepewa neema ya kuachilia baraka. Amen. Wamepewa hiyo neema. Kwa hiyo wakikuwekea mikono, hicho walichokuwekea mikono kinaingia. Amen. Chochea hiyo karama. Labda tuanze tu hapo hapo, mambo madogo madogo haya. Hivi una muda wa kuomba na watoto wako? Una muda hata wa kuthubutu kumwekea mkono, mwanangu, Mungu akubariki katika safari unayokwenda? Paulo anamwambia Timotheo, karama ulionayo imechochewa kwa kuwekewa mikono na wazee. Sisi tumesoma hapo jamani. Imewekewa mikono.
Sasa vipawa vya mtoto wako hebu vibariki. Anzia huko nyumbani, na tukija hapa, sijui kama mnajua sababu za sisi kuwabariki watoto hapa kila siku. Wakija hapa wameongezea baraka ulioachilia wewe. Na hapa nizungumze na vijana. Usitoke nyumbani unaenda kazini huna baraka za wazee wako, hutafanikiwa. Na wewe mzee, kama unataka waende wafanikiwe wanywe sukari, wasiende bila wewe kuwabariki. Mwanangu, nenda, uso wa Bwana uende pamoja nawe. Mwanangu, Mungu akubariki huko uendako ukafanikiwe. Unampa maneno gani? Na mzee mmoja kule Marangu nikiwa Ashira, alikuwa mgonjwa sana, na mtoto ni mtu mkubwa sana Dar es Salaam. Namkumbuka yule mzee alichoniambia, maana nilienda kumshirikisha mimi. Akamuita mwanae miaka mingi akuja, akaniomba, hebu mpigie labda atakusikia. Nikampigia. Baba yuko mwenyewe, hana mama, alishakufa na hivi. Mtoto akaniambia huyo mzee anasumbua sana, mimi nampelekea hela kila siku, hela nyingi, na kweli mtu mkubwa anapeleka hela nyingi. Kamwambia baba hataki hela tu, anataka kukuona, labda ana neno, hebu jitahidi uje. Akaja. Sasa kuna watu wanapata neema ya kujua hata siku ya kufa. Alipokuja akakaa na mzee siku mbili, akamwambia mzee, narudi kazini, naharibu kazi. Akamwambia usiondoke. Mzee, haiwezekani, lazima niondoke Jumatatu. Kaa na mimi siku mbili zaidi. Na neno. Hakupenda. Yule kijana akaondoka na baba akasema neno hili, usipofika. Yaani ni neno la kawaida tu, sio? Kama hutaki kubaki hapa unakimbia kimbia, usipofika. Akaishia Mwanga, akafa kabla ya baba yake. Sasa ndipo tunakumbuka yale maneno. Maneno yanaumba, sio? Unamtamkia nini mtoto wako? Yule hakufika, amekaa muda mfupi baba yake amekufa. Labda alitaka kumwachia vitu na ni mwana pekee wa kiume, kwa hiyo nyumba imebaki bila uongozi tuseme. Wazo hapo, namtamkia nini mtoto wako maneno? Maneno gani? Paulo akamwambia umewekewa mikono na wazee, chochea hiyo karama. Wewe unamwekea mikono ya namna gani? Ni asubuhi ninakuita katika jina la Yesu, wabariki watoto wako ndipo watakapobarikiwa. Waheshimu baba yako na mama yako. Hebu ili tuseme hayo tujikumbushe. Waheshimu ili maana yake usipoheshimu siku zimefekwa. Ndipo na watuma mkatafute baraka za baba zenu na mama zenu, ili mje mpate na za kanisani, uone utakavyobarikiwa kwenye vipawa vyako. Amen. Na baraka haitokagi hivi hivi. Chakula. Mnanielewa? Sasa nafundisha namna ya kuziteka. Chakula. Unapokwenda usiende baba nimekuja unibariki, hakuna. Peleka chakula. Peleka tena. Hata asipopenda atasema Mungu akubariki. Akisema we daka weka muhuri, imekuwa. Mimi sijui kama kuna watu wananielewa. Tena ukipeleka chakula unaweza ukadhulumu ndugu zako. Maana baba wakati wa kuondoka atasema na ile shamba nyingine ya pale Ngosero nimemwachia fulani. Kwa nini chakula? Wazo kubwa hapa, hebu tuzipokee kwanza hizi baraka za baba na mama kabla hatujapokea za kanisani. Maana Mungu hajipingi katika neno lake. Usipobarikiwa huko kwa wababu, kwa wababa, kwa wamama, hata tukikubariki huku ni kazi bure. Kaichukue hiyo ya baba na mama, alafu njoo pokea na ya Mungu, wewe utaitwa mbarikiwa. Sio utaitwa aliyebarikiwa. Utaitwa mbarikiwa. Mbarikiwa na aliyebarikiwa ni tofauti. Aliyebarikiwa amepewa vitu. Mbarikiwa anakuwa na vitu na vya kuwapa watu wengine. Amen. Usiache kuitumia karama uliyopewa na Mungu. Ndilo somo tunalojifunza hapa. Na anamwambia ukiendelea kuchochea hiyo karama, fundisha. Hicho kitu kilicho ndani yako transmit kwa wengine. Fundisha kwa bidii. Onya watu wakae kwenye utaratibu.
Kwa hiyo ukishajua una karama hiyo, umesoma, una ujasiri, achilia pia kwa wengine. Na anamwambia sasa, hayo ulionayo jitunze nafsi yako, vitunze ndani, maana usipojitunza nafsi yako, kitu kinachoharibu karama na vipawa vya watu wengi ni dhambi. Umewekewa karama kubwa, lakini usipojitunza nafsi yako ukacheza cheza na dhambi, hiyo karama inaondoka. Maana Mungu hana shirika na dhambi, si ndio? Kwa kuwa hana shirika na dhambi, unacheza cheza, hiyo karama ni ile ambayo haichochewi kwa jina la Yesu. Na kama haichochewi, tumesema itakufa, itafubaa. Katika jina la Yesu, hebu fufua karama na vipawa ambavyo Mungu alivyoweka kwako kwa kuvichochea. Na kuchochea huko kunaenda kwenye maombi. Ni jambo la tatu. Yaani ukitoka kusoma, ukitoka kutambua, ukitoka kuwekewa mikono, unahitaji kuchochea kwenye maombi. Mungu, najua umenipa karama hii, ninaona ninavyofurahia ninapoifanyia kazi, ninaomba uniongezee mafuta. Unaendelea kuomba kuichochea. Karama ni kitu cha ajabu sana. Unajua hata mama na mama mapishi yao, mikono yao ya kimapishi inaweza ikawa karama. Yaani ukila chakula cha mama fulani ukaja ukala cha mama fulani, unapenda cha mama fulani. Na hafanyi kitu kikubwa. Unaweza ukampa mama kitu kile kile ambacho kila mtu anacho, lakini cha huyu kinachopikwa kinakuwa kama kimekarangizwa namna gani sijui, inakuwa kama ni kipa. Na anafanya hivyo kila siku. Vipawa vidogo vidogo vifanye kazi, na vikitoka huko viamie kanisani, vifanye kazi ya Bwana. Vikitoka kanisani viamie katika jamii, na huko ndiko kwenye baraka zetu pia. Jitunze nafsi na hivyo vipawa ambavyo Bwana ameweka ndani yako. Na anasema ukifanya hivyo hutajiokoa wewe tu, utajiokoa wewe na wale wanaokusikia. Amen. Yaani hicho kipawa chako kitakusaidia kujiokoa wewe na wale wanao. Kwa hiyo kuna watu wengi wameangamia kwa sababu pengine wewe ukutumia kipawa chako kuwasaidia ili wasiangamie. Ukishajua kuna kosa mahali, kitu kinachotakiwa ni toba, alafu unasonga mbele kwa kuchochea. Aliyeachilia ujumbe huu mfupi akauthibitishe kwa utendaji wetu, na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili fupi ambalo Paulo anamwagiza mwanaye Timotheo yapasayo kufanya. Anamng'amulia karama alizonazo na Timotheo anazitumia, na hata anafanya bidii kusoma kujua namna ya kuzitumia hizo karama. Tumesema haya masikioni pa watu wako, na msi Roho Mtakatifu afundishaye aendelee kumfundisha kila mmoja kwa kadiri ya kuelewa kwake. Mpe neema ya kutambua karama yake, akaitumie kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.